Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo maandiko yanajaribu kusema kwamba Mungu waga anatujua, lakini pia kutujua ambako anatujua, anatujua kabla hatujaingia katika matumbo ya mama zetu. Kristo Yesu asifiwe. Na anaposema kwamba na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa nikakuweka kuwa nabii wa mataifa, maana yake ameweka kusudi ndani yako. Haleluya. Kuna kusudi ameweka ndani yako, na hilo kusudi ndilo ambalo shetani analitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani ambayo yuko nayo kwenye maisha yako, anakupiga vita lile kusudi la Mungu lisitokee, lisizaliwe. Amen. Nikutolee mfano, nitolee mfano, nijitolee mfano mwenyewe. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Ayubu Mwafyela, si ndio? Naweza nikasema kwamba kusudi la Mungu kuruhusu nikazaliwa, nikaja duniani, Mungu amekusudia nikahubiri Injili, si ni kweli? Sasa maana yake kusudi la kwangu ni kuja duniani nimtangaze Kristo, niwe mhubiri. Kristo asifiwe. So ninaposimama kwa nafasi yangu ya kuwa mhubiri, kazi za adui zinaharibika, si ni kweli? Watu wanafunguliwa, si ni kweli? Wakuokoka wanafanyaje? Wanaokoka. Kitu ambacho ni hasara kwenye ufalme wa nani? Wa shetani. Kwa shetani anapokuja kunipiga vita mimi, hanipigi vita mimi Ayubu, bali anapiga vita kusudi la Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuelewa namna hii, kuna aina ya vita utapitia, kuna aina ya mapito utapitia, utaelewa kwamba kumbe pito hili na vita hii haijaja kunipiga vita tu mimi, ila imekuja kupiga vita kile kikubwa ambacho kipo ndani yangu. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambako utapita kukataliwa, utapita kila aina ya vita kwenye uchumi. Wakati mwingine vita za shetani zinalenga kuua kusudi la Mungu ndani yako. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kusudi la Mungu ndani ya maisha yangu. Sema ndani ya maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema litatokea kwa jina la Yesu. Tikisa jirani yako, mwambie jirani. Mwambie jirani, unalijua kusudi lako? Sasa nisije kana nahubiri afu kuna mtu ajui duniani amekuja kufanya nini. Bwana asifiwe. Halo? Halo? Sasa kuna mwingine anafikiri duniani amekuja tu kuishi alafu akaondoka. Ukweli ni kwamba haja duniani kuishi kwa hasara. Bwana asifiwe. Huwa anafundisha watu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na wote hapa sikiliza, wewe ndio ulikuwa hujui. Wote hapa sisi ni watumishi wa Mungu. Mwambie jirani, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata kama hujaniona nahubiri. Bwana asifiwe. Sisi wote ni nini? Ni watumishi wa nani? Ila tumetofautiana vitengo, si ndio? Mwingine anaimba, Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anapiga kinanda, mwingine anapiga gita, mwingine amepewa nafasi tu ya kufanya usafi kanisani, ndio kusudi lake hilo hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu ambaye anafanya usafi asijidharau akajiona kwamba mtumiki Mungu, na anayehubiri asijiheshimu ya kwamba ana heshima kubwa. Bwana asifiwe. Wote tunajenga mwili wa Kristo. Hem, jipigie makofi kama unaamini. Haleluya. Wapendwa ngapi mnaelewa? Punga mkono juu namna hiyo. Jamani, hatuwezi kuwa wote wahubiri. Sababu kuna wengine hata nikikuleta tu hapa mbele dakika moja unaanguka. Wewe unajijua kabisa. Hujaona mtu anakuja hapa anasema somo la kwanza linatoka Mathayo sura ya 6. Samani sio Mathayo, ni Marko. Kwa sababu kukaa mbele za watu pia ni kipaji. Bwana asifiwe. Sasa kuna mwingine Mungu hajakuita kuwa mhubiri kwa sababu anajua udhaifu wako, lakini amekuita eneo jingine. Kristo asifiwe. Mwingine ameitwa tu kuwa mtoa sadaka kwa ajili ya Injili, ndio Mungu amuitie hapo. Mwingine ameitwa tu kuwa mshauri, maanake kila mmoja analo kusudi la kwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa jioni ya leo nataka tuanze kuangalia roho namba moja. Roho namba moja ambayo inaua hatima za wengi. Andika hapo roho namba moja. Roho namba moja inaitwa roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Kama unajua kigogo, andika pale mbele rejectness spirit. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Sasa nitakupa maana. Nini maana ya roho ya kukataliwa? Maana ya kwanza, kukataliwa.
Maana yake ni kukosa thamani. Kukosa thamani. Kukosa thamani. Kwa ukisikia tunasema tunaingia kwenye maombi ya kukataa roho ya kukataliwa, maana yake tunaingia kwenye maombi ya kupandisha thamani za maisha yetu. Kristo asifiwe. Hem, sema thamani ya maisha yangu. Sema thamani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua wanadamu tumezaliwa ndio, lakini kila mmoja na thamani ya maisha yake. Na ndio maana kuna mtu anapita hapa kwa thamani yake lazima apewe na escort. Si ndio eh? Kwani hiyo misafara unaona msafara una magari 8 ni kwa sababu ya thamani ya mtu mmoja tu ambaye ni rais. Kristo asifiwe. Rais hawezi kutembea kwa gari moja wala gari mbili. Thamani yake inafanya kuwepo na msafara. Kristo asifiwe. Kwa tunatofautiana thamani. Sasa nataka nikwambie namna hii. Mungu alivyokuumba ndiye anayejua thamani ya maisha yako. Kinachotusumbua watu wengi, huwaga tunatazama thamani zetu kwa kuangalia watu wanavyotuona. Lakini ukweli ni kwamba thamani yako haitafsiriwi na watu wanavyokuona, bali thamani yako inatafsiriwa na Mungu mwenyewe. Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema thamani ya maisha yangu. Shetani, andika hapo, shetani akiwa anashughulika na thamani ya mtu anamtengenezea kukataliwa. Shetani akiwa anashughulika na thamani ya mtu anamtengenezea kwanza kukataliwa. Anamtengenezea kwanza kukataliwa. Unakuta ni mtu ambaye anatakiwa kufika hatima kubwa, anatakiwa kufika mbali. Sasa adui anajua ya kwamba utafika mbali. Njia rahisi anayoifanya, anakutengenezea mazingira ya watu kukukataa. Unajikuta ni mtu anayekataliwa. Unatoa mawazo mazuri lakini watu wanakataa mawazo yako. Unafanya kazi sana lakini kazi yako haionekani. Ukifungua biashara, biashara inagoma. Kwa sababu adui anajua ukikubalika ni thamani yako imeongezeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu, sema ninakukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza nikusemeshe. Hata kama una kitu kikubwa kiasi gani hapa duniani, miongoni mwa ombi la kumwomba Mungu, mwambie Mungu, nipe kibali. Nipe kibali. Kibali ndicho ambacho kitafanya ufanikiwe. Wakati huo shetani anachofanya na kisha unakataliwa. Ukikataliwa, hata kama una jambo jema, unashangaa lifiki popote. Bwana asifiwe. Wale ambao mpo maofisini mjaona, kuna mtu ofisini ana mawazo mazuri sana, lakini hata akikaa kwenye kikao akitoa mawazo, unashangaa mawazo yake yanakuwa crushed. Kwa nini? Ule ukataliwa huko juu yake. Okay, ofisini wengine hamfanyi kazi ofisini, twende kwenye ukoo. Hem, sema ukoo. Si mnaenda kwenye vikao vya ukoo wenu kule Arusha, kule Moshi Machame, kule Mbeya vijijini huko. Bwana asifiwe. Ukienda kwenye kikao, nitolee mfano, labda kikao ni cha kabila Dodoma. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Nyemo. Hem, sema Nyemo. Unajua maana ya Nyemo kigogo? Furaha au shangwe. Bwana asifiwe. Huyu Nyemo amezaliwa kwenye familia fulani, sawa? Sasa adui anajua kabisa kwamba ndani ya Nyemo kuna kusudi kubwa. Kwa hiyo ili Nyemo asifanikiwe, kitu cha kwanza lazima akataliwe kwenye familia yake. Kwa akienda kwenye kikao cha ukoo, anapotaka kunyoosha mkono atoe hoja, wanamwambia Nyemo, shusha mkono chini. Halo? Bwana asifiwe. Mwangalie, mwambie jirani, ukienda kwenye kikao cha ukoo wenu, mwambie kuanzia leo wakakusikilize. Wewe umesahau. Haleluya. Kuna yule ndugu yako akinyosheka tu mkono namna hii, kiongozi wa kikao anasema tafadhali naomba ushushe mkono chini. Na ukiendelea kunyoosha anasema unataka ulete vurugu eh? Shuka chini kwa sababu hauna hela. Lakini akisimama mwenye hela akinyosha namna hii, wasema ndio mheshimiwa, simama sema unachotaka. Bwana asifiwe. Kwenye vikao vya ukoo kuna mambo mengi. Kama umekataliwa kwenye kikao cha ukoo utashangaa wenzako wakati wa kula, Bwana Ezekia, wakati wa kula pale unaulizwa tukuwekee na kachumbari, unasema ndio. Tukupe soda gani Mirinda? Huyo ni mtu ambaye amekubalika. Lakini aliyekataliwa hawamuulizi hata soda gani, wanamletea tu stoni tangawizi, yani tangawizi. Hawakuulizi hata soda. Stoni tangawizi, unashangaa umeiona mezani pale. Alafu ubwabwa nyama ila pilipili nyingi. Yani wanahakikisha wanakukomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hem, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo kwenye ukoo wangu Kazini kwangu, ofisini kwangu, sema roho ya kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kukataliwa kunamfanya mtu akose thamani, anakosa thamani. Sasa andika hapo, ninakupa hoja. Andika, unaposhughulika na roho ya kukataliwa, omba Mungu akupe kutambulishwa, utambulisho. Mungu akupe identity. Unaposhughulika na hali ya adui kukupiga vita, thamani yako ipungue. Njia rahisi, muombe Mungu aachilie utambulisho, na kwenye utambulisho andika utambulisho wa kiungu. Utambulisho wa kiungu. Utambulisho wa kiungu ni identity na address inayotoka mbinguni. Kristo asifiwe. Wapendwa, unahitaji umwambie Mungu nitambulishe, nitambulishe, nitambulishe. Sasa nikuoneshe, andika Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4, nikuonesha hapo. Mathayo sura ile ya 4. Tutaanza ule mstari wa kuanzia mstari ule wa 4. Mstari ule wa 4, Mathayo 4 kuanzia mstari ule wa 4, andika pale. Yes, kuanzia mstari ule wa 4, weka mkato, alafu nenda ule mstari wa mstari ule wa 4, andika mpaka mstari wa 28. Nitakusomea hapo. Wakati ambao adui ameenda kumjaribu Yesu Kristo. Kristo Yesu asifiwe. Si mnakumbuka hiyo scenario eh? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 anasemaje? Anasema naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Sema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nimekueleza habari ile ya Yesu. Hii sura ya 4 nitakupeleka kwenye wito wa Yesu, lakini rudi tena, andika Mathayo sura ya 3. Nenda kwenye Mathayo sura ya 3. Sura ya 3 anzia ule mstari wa 4. Sura ya 3 mstari wa 4. Mathayo 3 mstari wa 4 anasema, na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Jerusalem na Uyahudi wote katika nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza. Haya maandiko yasikilize kwa makini. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze moyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale chini, mstari wa 13 nasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya. Kabla Yesu hajabatizwa, akaja toka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu, mstari wa 16, nataka tusome pamoja mstari wa 16, Mathayo 3 mstari wa 16, 1 2 3, anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua Akija juu yake. 17 anasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa nitaka uangalie mstari wa 16 na 17. Nilikupeleka kwenye Mathayo sura ya 4, nitaka uone kazi ya Yesu. Alianza kufanya kazi. Na Yesu alianza kufanya kazi mara baada ya kubatizwa. Kristo asifiwe. Lakini anza kuelewa jambo moja. Nimesema unaposhughulika na roho ya kukataliwa, omba Mungu akupe kibali, akupe utambulisho. Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu ana tabia, akiachilia kusudi ndani yako, huaga pia anaachilia na utambulisho wa kukusaidia kutimiza kusudi. Kristo asifiwe. Na ndiyo maana Yesu alipokuja duniani ilihitajika abatizwe na Yohana, lakini sio tu kubatizwa, na Roho Mtakatifu aseme. Emsema Roho Mtakatifu aseme. Haleluya. Wapendwa, unajua kwamba kuna wakati Roho waga anatusemea mwenyewe. Kristo asifiwe. Ilihitajika Roho Mtakatifu afanyeje? Aseme. Kwa sababu alipobatizwa unaisikia sauti nasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Maana yake ilikuwa ni sauti ya utambulisho. Sema sauti ya utambulisho. Sema sauti ya utambulisho. Sema sauti ya utambulisho. Mwambie jirani, kama Yesu alitambulishwa, wewe ni nani? Yaani Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mwana wa Mungu pekee, lakini ili atimize kusudi lake ilitakiwa atambulishwe na Mungu. Maana yake ni kusema kama kuna mtu ana kusudi ndani yake, anataka kutimiza kusudi la Mungu ndani yake, anahitaji utambulisho wa Mungu kwenye maisha yake. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Na njia mojawapo ya kutaka utambulisho wa Mungu ni kuomba nguvu za Roho Mtakatifu juu yako. Haleluya. Weka mkono kichwani. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Roho Mtakatifu nitambulishe. Sema kama ambavyo ulishuka wakati ule Yesu alipobatizwa, sema na mimi leo napokea upako wa kutambulishwa, wa kutambulishwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu kama unaamini, pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama wewe mdogo wangu nikutolee mfano. Huyu jamaa tumtolee mfano, wewe sio Yesu, ila nitakuvua, ila nakutolea mfano. Mimi mfano ni Yohana. Tupigeni makofi Yohana na Yesu. Yesu alikuwa mrefu eh? Bwana asifiwe. Sasa Yohana huyu, unajua Biblia inasema hakuna mtu atakayetokea mwenye nguvu kama Yohana Mbatizaji kwenye uzao wa mwanamke. Bwana asifiwe. Yohana huyu amekuja duniani na maisha ya Yohana amekuwa akiwa jangwani, nyikani. Haleluya. Amekuja Yohana anabatiza watu, anabatiza watu, anabatiza watu. Yohana anabatiza watu. Mimi ndio Yohana. Nilipombatiza huyu jamaa, kumbuka wakati ambao Yohana anabatiza watu walikuwepo Mafarisayo ambao hawamtaki Yesu, walikuwepo Masadukayo wasiomtaka Yesu, walikuwepo wakuu wa dini ambao walikuwa hawataki habari ya nani? Ya Yesu. Wakati anabatizwa huyu ambaye ni Yesu Kristo, akiwa amekaa, Roho Mtakatifu mfano wa njiwa au ua akashuka juu yake, alafu akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninaye pendezwa naye. Manake ni sauti ya utambulisho. Alimtengeneza introduction ya kwamba haitakiwi mumpinge huyu ambaye amebatizwa leo, ndani yake ana kitu. Bwana asifiwe. Watu wengi hujavuka kwenye huduma, hujavuka kwenye elimu yako, hujavuka kazini kwa sababu umekosa sauti ya utambulisho. Kristo asifiwe. Unahitaji uamke kwenye maombi, umwambie Baba, kama kwa Yesu nipe na mimi neema ya Roho wako ndani yangu, na mimi nitambulishe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, Baba nataka utambulisho. Sema utambulisho. Haleluya. Haleluya. Unajua ukitembea na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, wakati mwingine uhitaji wewe kujitambulisha, ila nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako itakutambulisha. Kristo asifiwe. Ukitembea na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, wakati mwingine uhitaji kuambia watu kwamba nimeokoka, ila kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako kinasema. Hata kama hujasema umeokoka, lakini nguvu yenyewe inasema. Bwana asifiwe. Wewe hujaona kuna watu mpo hapa mnaingia maofisini, kule maofisini mnaitwa mama mtumishi. Wamejuaje kwamba umeokoka? Na ukuambia kwamba umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie rafiki yako, mwambie rafiki yangu. Mwambie rafiki yangu, kuna maeneo unahitaji kujitambulisha wewe ni nani.
Ushaimkuta Samia anasema habari wana Tanzania, tunaitikia naam, kazi iendelee. Alafu anasema mimi naitwa Samia Suluhu Hassan, ni rais wa Tanzania. Anaambia, anahutubia. Ushaisikia anafanya hiyo kazi? Hamna, kwa sababu Watanzania wote tunajua ndio rais yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana unahitaji utembee na kiwango ambacho kilichoko ndani yako wakati mwingine huhitaji kukielezea, ila nafasi na kilichoko ndani yako kinajieleza chenyewe. Bwana asifiwe. Na naambiaga watu ya kwamba wakati mwingine hata mavazi, haleluya, hiyo mavazi anasema tu. Ukimwona traffic unajua oh, yule traffic vazi lake linasema. Haleluya. Ndio maana mimi nikitokezea tu namna hii nasema huyu ni mtumishi. Kristo asifiwe. Pigeni makofi mengi mengi. Si ndio Ezekia? Hey, yani mimi ni mtumishi na ninajikubali. Hapa naomba Mungu anipe hela niongeze vikoti vya suti 4 na mashati ya vitenge mazito yale. Bwana asifiwe. Yaani boda boda waga hawaniulizi. Nikipanda tu namna nasema mtumishi, habari ya uzima. Nasema safi. Sijawaambia kama mimi ni mtumishi. Haleluya. Ukiona huko rohoni kumegoma, anza kutengeneza mwenyewe mazingira ya nje. Kristo asifiwe. Unajua kuna neno moja la Kiingereza tunasema you need to fake it until you make it. Haleluya. Inabidi ufanye kitu mpaka unaona matokeo ukitengeneze. Kristo asifiwe. Unajua kabisa mimi ni mwanasiasa. Sasa wewe mwanasiasa ndugu yetu, okay, kaa kisiasa siasa. Haleluya. Ni biashara, kaa kama Wachaga wachaga, waha waha. Unanielewa eh? Jipigeni makofi makabila ya biashara. Kwa sababu kwa kweli kuna makabila kwenye biashara tumevamia tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba nitambulishe. Sema Baba nitambulishe. Sema Baba nitambulishe. Sema kwa jina la Yesu. Kila atakapoingia, sema utambulisho wako uwe juu yangu kwa jina la Yesu. Sema na huo utambulisho utaondoa roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Andika dalili ya pili. Roho ya kukataliwa ikiwa juu ya mtu. Dalili namba 2. Roho ya kukataliwa ikiwa juu ya mtu. Juu ya mtu anakuwa ni mtu ambaye watu hawaoni alichobeba. Watu hawaoni ulichokibeba. Ulichokibeba watu hawakioni. Watu hawakioni. Watu hawaoni kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na nikiona kufundisha hili somo ni la kimaombi na hili somo ni refu. Hii roho moja tu kukataliwa tutaishughulikia zaidi ya siku 4. Lakini ninakuonesha leo watu wengi ambao roho ya kukataliwa ilikuwa juu yao ni watu ambao watu walikuwa hawaoni walivyobebeshwa. Kristo asifiwe. Haoni alichobebeshwa. Kila mmoja nimekuambia ana kitu amfanyeje, amebebeshwa. Sasa hii spirit, hii roho ikija juu ya mtu, inamfanya mtu awe ni mtu ambaye watu wakimtazama hawaoni thamani, hawaoni alichobeba, hawaoni ule uthamani. Na hapa ninaongea na wazazi. Wazazi mpo. Mungu akikupa watoto ulionao wawili watatu, jifunze kuombea watoto wako, Mungu awape kibali. Wakienda mashuleni, wakienda popote, waonekane na wao walivyovibeba. Kristo Yesu asifiwe. Na wewe unapoingia kazini mwambie Mungu, nipe neema, nipe neema, nilichobebeshwa ndani yangu kionekane. Wapendwa, kuna watu wanafanya kazi sana maofisini, wanafanya kazi sana kwenye mataasisi, lakini wako pale pale siku zote. Kwa sababu gani? Alichobebeshwa hakionekani. Haleluya. Kuna mtu anaweza akafanya kitu kidogo sana alafu kikaonekana, ashafanikiwa. Memsahau mtu mmoja kwa Majaliwa. Nyinyi ambao mmezaliwa 2006 mtusamee kidogo, tunaongea na wale ambao mmezaliwa chini hapo. Bwana asifiwe. Mnamkumbuka huyo kijana anaitwa Majaliwa? Ajali ya ndege iliyotokea wapi kule? Kagera. Kwa hao haya ambao waga wapandi magari wanapandaga ndege, walikikuta cha moto huko kwenye mkoa wao. Ndege ikapata ajali. Lakini ni kijana mmoja ambaye alijitahidi kwenye uokoaji, akaonekana yupo kazini. Siku ile ile dogo hajasoma, aliishiaga njiani. Ninavyokuambia sasa ni askari tena wa jeshi la zimamoto, ameajiriwa. Wakati huo principals nasema ili uwe hata askari uwe form 4, hana form 4 lakini yuko kazini ana cheo kupita ambao hata labda wamesoma. Kitu gani kimetokea? Ni tukio moja lilitokea likamtambulisha. Bwana asifiwe. Unahitaji tu Mungu akutambulishe. Kitatokea kitu kidogo sana pale ofisini, lakini kila kitu kidogo kikatokea, walioko juu wakakufahamu na cheo chako kikapanda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Jipige kifua, sema itakuwa kwangu kwa jina la Yesu. Sema itatokea kwa jina la Yesu. Sema baba yangu, baba yangu, nifanyie neema ya utambulisho ambapo wanifahamu watanifahamu. Sema kwa jina la Yesu. Sema watanifahamu walioko juu, walioko chini. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Mimi ninao ushuhuda, niseme nisiseme? Wakati ninaenda naingia form 5 au form 1 wa Kiangazi, ni miaka nyuma jamani, msifikiri mimi mdogo. Bwana asifiwe. Zamani kidogo, wakati naenda form 5, shule yetu kwanza ina wanafunzi wengi sana. Sasa Mungu akanitengenezea mazingira ya utambulisho. Unajua ilikuwaje? Nikiwa nimetoka kunywa chai, nimetoka dining, nikiwa napita kwenye geti la dining, nikaokota 73,000, mseme 70,000 na 3,000 na shilingi ngapi? Nikaokota hiyo hela. Alafu mfukoni nina 3,000 hiyo hiyo. Nilipookota nikasema reke super katapa. Si unajua ukiokota unaona Bwana amekutembelea. Hujui kwamba ni hela ya ndugu yako hiyo. Kuna mahali mtu amelia. Wewe umefurahia tu. Nilipookota, Mwamsepe, nilipookota ile fedha, sauti ya kwanza iliyokuja juu yangu ikaniambia hiyo fedha utakiwi kuitumia, sio ya kwako, na unatakiwa uingie kazini utangaze kila mahali mwenye hii fedha ni nani. Sasa unaweza kuwaza watanionaje kweli mimi nimeokota hela halafu naanza kutangaza mwenye hela? Nakumbuka ni mwanafunzi wa form 5, nimeingia tu shuleni sifahamiki. Nikaenda kwa kiongozi wa maombi wa UKWATA, ndio sababu ndio nilimuona kwenye kipindi cha UKWATA. Nikamfuata yule brother, alikuwa yuko form 6 asoma PCB, nikamwambia bro, samahani, nimeokota 73,000. Akasema he, kumbe watakatifu bado wapo, umeokota hela? Akasema eh. Akasema samahani, akasema unaitwa nani? Anaitwa Ayubu. Akasema naomba hiyo fedha ukae nayo wewe, mimi sitaichukua, ila tuchukue jukumu la kwanza kutangaza. Akanishika mkono akanipeleka kwa HP. Ushaelewa? Hapo ishatambulika kwa kiongozi wa UKWATA na HP wa shule. Bwana asifiwe. Hapo ashanifahamu kwanza tayari. Nilipoenda kwa HP nikamweleza, akasema form 5, form 5. Umeokota hela? Nikasema eh. Akasema kwani we bro umetoka wilaya gani? Umetoka wapi? Na kabila lako ni lipi? Na kwenu mmelelewaje? Fedha umeokota na urudisha. Akasema labda mna hela sana. Hela iko wapi? Kiatu chenyewe hakijapigwa dawa bro. Hela hamna. Halo. Kwa akaniacha na ile hela, nikakaa nao siku tatu. Anatafutwa mtu. Sasa huwezi kuanza kutangaza eti kwamba jamani aliyepoteza hela. Siku ya weekend mwalimu alikuja wa nizamu, mwalimu wa nizamu wa shule amekuja pale asembo, anafaa roko, anaanza kuangalia wanafunzi ambao wametoroka wameenda nje. Wakati niko pale kwenye mstari ambao nimepanga wa wanafunzi wenzangu, nikamwona kuna mtu kule mbele analia sana, anaongea na mwalimu huku akiwa analia sana, analia sana, na inaonekana kama alikuwa anaelezea kilichompata. Bwana Yesu asifiwe. Akalia sana yule brother. Wakati analia pale, naona mwalimu anampa ishara kwamba naenda nikuta ofisini. Alafu tukiwa tumekaa pale pale pale, mwalimu akamuita HP. Nikakuta HP anasema yule form 5 uliokota hela tunaomba uende ofisini. Bwana asifiwe. Nikaenda ofisini. Haleluya. Yule kijana anasema mwalimu, hii ndio ada yangu. Bwana asifiwe. Na ni kweli ada iko 35,000 ndio ada yangu mimi hii. Na hapa ninaona hii hela nilipomaliza form 4 nikati nasubiria kupata posti, nikaenda kufanya vibarua, mimi najisomesha mwenyewe. Kwa nasema hapa mimi naona tu kwamba nimeshindwa, nimepoteza fedha, nirudi nyumbani. Kristo asifiwe. Sasa mimi ndo naingia analia. Mwalimu akasema ni wewe umeokota hela? Nikasema ndio. Akamuuliza wewe zilikuwa 10,000 ngapi? 17,000, 2,000 moja na 1,000 moja. Bwana asifiwe. Akaniambia toa hiyo hela. Iko vile vile. Kuanzia pale pale umefika uchaguzi wa viongozi wa shule, mimi sikuchaguliwa, nikaingia moja kwa moja. Haleluya. Tumeenda UKWATA, wote wananyosha. Yule bro aliokota hela karudisha yule, yule pale, yule yule. Kwa hiyo ni tukio moja linaweza likatokea kwenye maisha yako, lakini likakutambulisha kwenye taifa na hata dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi ninakuombea Mungu akutengenezea mazingira kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako nikakuombea. Barabashatebelaba zepasu paradaba antaradaba. Kuna watu ambao Mungu anatamani awatambulishe.
Akutambulishe, akutambulishe. Umekaa hapo kazini kwa muda mrefu, umekaa kwenye hiyo huduma kwa muda mrefu. Tutamwabudu Bwana wakati tunaabudu, fungua moyo wako. Tumwabudu Mungu, tuingie kwenye maombi. Kawaida yangu nadhani najua ninawahi kukutoa mapema ili uweze kesho uweze kuwahi. Nataka tupate muda hapa tuombe. Hebu upate shauku ya kuomba Mungu akutambulishe, akutambulishe, akutambulishe kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu namna wakati tunaabudu hapo. Fungua moyo wako kabisa.
Moyo wangu, moyo
Zakoda basi. Shabarabalabalo sakaraba.
wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu,
Yes Lord.
moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu,
Yes Lord. Nata moyo shabaro saladaba
moyo wangu,
zepesutaba nata
nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu,
Yesu moyo wa Yes Lord.
moyo wangu,
Moyo wa
moyo wangu,
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo
oh, maisha yangu,
maisha yangu, maisha
maisha yangu,
Yes abalabadaba
yangu, nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu,
nataka nifanane nawe Yesu, maisha, oh, maisha yangu,
maisha yangu, maisha yangu, nataka nifanane nawe Yesu,
we Bwana,
Yes Lord.
maisha yangu,
Maisha ya
Bwana,
maisha yangu,
Yes Lord.
Bwana,
Nataka nawe Yesu.
nifanane nawe Yesu, maisha yangu.
Bwana, maisha yangu, maisha
Yesu,
Yes Lord.
yangu,
Shaladaba.
Bwana,
nataka nifanane nawe Yesu, maisha yangu,
Shaladaba. Robo shakaraba. Ekerebo shatabadaba. Shaladabaraba.
moyo
Ndio shatabasikaraba.
wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu,
Ikarabadabadabadabadabadabadaba. Yes Lord. Moyo wangu, moyo wa robo shakaraba.
yeah.
Masakarabadaba. Moyo, yes.
Oh, moyo wangu,
Yes Lord. Yes Lord. Shaparabadosa.
moyo
Robo shakaraba. Shaladabarabadaba.
nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Shaladabarabasi. Shandaradaba. Moyo. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu namna hii. Hem, sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako nikikuomba kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kusudi ambalo umeliweka ndani yangu. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba neema ya utambulisho wa kimbingu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Waliosoma kama mimi ni kweli wako wengi, wenye kazi kama mimi ni kweli wako wengi kwa jina la Yesu. Lakini leo katikati ya wengi ninatangaza neema Ya utambulisho, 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 ya utambulisho. Hebu anza kunena, nena, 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 nena. Shaladadada. Shaladabo sakaraba. Nena, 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 nena. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Rabadabadaba. Shalada.
Neema ya utambulisho Bwana, neema ya utambulisho tunaita neema ya utambulisho, neema ya utambulisho, neema ya utambulisho. Pale ilipofungwa tunaikomboa, tunaita neema ya utambulisho, neema ya utambulisho, neema ya utambulisho, neema ya utambulisho. Huko ilikofungwa, huko ilikofungwa tunaikomboa. Neema ya utambulisho, neema ya utambulisho, neema ya utambulisho katika jina la Yesu. Kila tunapokanyaga, kila tunapoingia, tunatangaza neema ya utambulisho, sura zetu, miili yetu, muonekano wetu, neema ya utambulisho, neema yako Bwana, neema yako Bwana, tunaita, tunaita neema yako Bwana, neema ya utambulisho.
Ndio.
Kila tunapokanyaga, kila tunapoingia, kila tunapoingia Bwana, kila tunapoketi, kila tunapoketi Bwana, tunaita neema ya utambulisho, tunaita neema ya utambulisho.
Ndio. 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 Shalada. Shalada da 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 da. Shalada ba da ba da ba ba. Ikarobosi. Shaladabara. Shandaradaba. Shaladabakaria. Rebokorabasi. Yandorobosi. Ikaladaba. Shaladabadaba. Ikandarabado.
Yes.
Shandaradaba. Shaladabatia. Shandarabatia. Shaladabatia. Shandarabakoria. Yandarabakoria. Kila eneo, kila eneo, kila eneo. Sukuma, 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 sukuma. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shaladabadabadabadabadaba. Shadadadadadadadada. Yes. Yesu. Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kuna ulikataliwa. Inawezekana kuna mahali ulikataliwa kwa sababu ulikosa neema ya utambulisho. Inawezekana kuna nafasi uliikosa kwa sababu ulikosa kukutambulisha. Mwambie Bwana akupe mtu wa kukutaja. Mwambie Bwana akupe mtu wa kukutambulisha. Mwambie Bwana akupe mtu wa kukusemea. Yesu, tunaomba, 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 tupe watu, tupe watu, tupatie watu wakututambulisha, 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 wakututambulisha. Neema ya utambulisho Bwana, tupe watu wakututaja, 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 wakututaja. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Shalada barabadaba. Shalada da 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 da. Shalada da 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 ba da ba. Shalada da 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 da. Rebobo shakarabadaba. Shadarada ba da ba. Ekarada ba da ba. Ekede ba da ba da ba da ba. Ekarada da da da. Ndio, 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 ndio. Hiyo neema inashuka. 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 Rapata. Rapakoto. Rapakoraba. Shandaradaba. Robobobo. Shaladabaraba.
Tunaipokea.
Tunaipokea hiyo neema, tunaipokea neema kutoka mbinguni.
Rapakarabas.
Hiyo neema ya utambulisho tunaipokea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Shakaradaba. Shaladabadabadaba. Robobobobobo. Ikaradadadadada. Ekaradadadadada.
Tunaipokea, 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 tunaipokea.
Ikaradadadadada. Ekaradadadada. Erabadabadaba. Hiyo neema, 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 hiyo neema ya utambulisho. Rapakato, rapakato, shaladabadaba, shaladabadaba. Unapokea, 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 unapokea. Shaya dadaba, shala da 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 da, ra da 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 da, ra da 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 da.
Hey, Yesu, tunapokea hiyo neema, tunapokea. Mbingu iko wazi, mbingu imefunguka.
Shaya dabasu, shala dabaria, shala dabaria, shala dabaria, yataraba, robosi, robosa, rabakoria, rabatoska, rabakoria, rabakoria, rabatoska, shaladaba.
Tunapokea, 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 tunapokea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, tunapokea, tunapokea katika jina.
Endelea, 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 endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, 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 endelea. Shaladada, shaladada. Roho ya kukataliwa. Robobosha. Anapokea, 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 anapokea. Shaya. Kila ajenda za giza, kila ajenda za kipepo, kila ajenda.
Yes, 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 yes.
Shaya ya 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 ya. Huo moto, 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 huo moto. Ndio, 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 ndio. Ninaachilia shakarabo rapakoria, rapakoria, rapakoria. Anapokea neema, anapokea neema, anapokea neema. Kila ajenda. Ndio, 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 ndio.
Neema yako Bwana tunaishusha, tunapokea hiyo neema. Hey Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyeshinda msalabani, aliyesema yote, tunaipokea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema katika jina la Yesu.
Moto napita, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita, moto napita. Huo moto, huo moto. Power, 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 power.
Yes, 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 yes.
Endelea, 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 endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shaladabaraba.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Rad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 a. Shaladabadaba. Shaladabadabadaba. Radabasi. Shandaradaba. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Power, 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 power. Ndio, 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 ndio. Daka moto, daka moto, daka moto. Shika moto, shika moto. Power, power, power.
Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio. Moto napita, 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 moto napita.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Wewe, wewe, haya. Achia. Toeka achia.
Pale ambapo Bwana kibali chetu tuliibiwa, tunakikomboa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toeka achia. Toeka achia. Toeka achia. Toeka achia. Toeka achia. Toeka achia. Haya, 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 haya. Huo moto, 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 huo moto.
Kila njia Bwana tunavyozipita, neema yako isituache wala isitupungukie Bwana.
Power, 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 power.
Hey Yesu, hey Yesu, hey Baba, hata familia zetu Bwana tunaomba kibali chako Bwana, kibali chako Bwana kwa familia zetu, kwa koo zetu Bwana, kwa watoto wetu, kwa wazao wetu Bwana, kwa vijana Bwana.
Ndio, ndio, ndio. Tunakatakata, tunakatakata, tunakatakata. Sha power, power. Shayaya. Radadadadadadada.
Hey Yesu, hey Yesu, kibali chako hata kwa taifa letu Bwana, kwa habari ya amani Bwana.
Shaladadadadada. Radabadaba. Anapokea, anapokea, anapokea. Shaladabadaba.
Yesu, hey Yesu, kibali chako Bwana juu ya uzazi wetu Bwana, tunapokea hicho kibali juu ya wazazi wetu, juu ya wazazi wetu, juu ya wazazi wetu Bwana.
Shandarada. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shaladabo. Robobobo. Ashiria hiyo neema, hiyo neema.
Hiyo neema isishukishe unapotukumbuka Baba.
Shaladaba. Shaladabadabadaba.
na wengine usiwapite, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Shandaradabasi. Robokoriamasi. Ribosata. Ribokoriama. Shandaradaba. Shaladaba. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Anapokea. Anapokea. Anapokea.
Yes, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Anapokea. Shaladaba. Utambulisho. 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 Rapakataba. Shaladadadadada. Rabadabadabadaba. Ninaachilia neema ya utambulisho. Neema ya utambulisho. Neema ya utambulisho. Rapatapo. Rapatapa. Rapatapa. Rapatapo. Rapatapa. Shaladabaraba. Shandaradabadaba. Hiyo neema juu yake, kwenye hatima yake, kwenye hatima yake, kwenye elimu yake, kwenye hatima yake, hatima ya kwake, hatima ya kwake, hatima ya kwake, hatima yake. Hilo purpose, hilo kusudi, hilo kusudi uloweka ndani yake. Baba umtambulishe, Baba umtambulishe kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Endelea kunena, omba, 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 omba. Hiyo neema ya utambulisho wa kiungu, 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 neema ya utambulisho, neema ya utambulisho, neema ya utambulisho.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako, neema yako Bwana, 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 neema yako Bwana.
Rapakata shaladabada shaladabadaba shandaradaba. Kila mahali ambako hatakanyaga, kila mahali ambako hataingia, kila mahali ambako hatakanyaga. Rapata, rapato, riapato, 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 riapatos, riapatos, riapato, riakato, riapatos, riamatos, radabababa.
Maombi yetu, hayo ni maombi yetu. Wote tunaowapenda Bwana wasipitwe, wasipitwe na neema yako, na neema yako, na neema yako, neema yako, na neema yako, na neema yako Bwana, yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Oh, shata, shato, akada, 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 ikara, ikadaba, ikaraba, shandaraba. Ah, elimu yake, elimu yake, elimu yake, elimu yake. Shatatato, shatata, ratato, riatata, riatata, riatato, riatosia, riatosia, rata, rato, riapa. Anapokea neema ndio, anapokea neema ndio, anapokea neema ndio.
Neema yako
Vita, vita, vita aliyonayo ni vita yako kwa
familia yangu ikujue,
Yes, yes, yes.
jina la Yesu. Robo riapa, anapokea neema, anapokea, anapokea ushindi.
neema yako
Ninauona ushindi, ninauona ushindi, ninauona ushindi, ninauona ushindi, ninauona ushindi.
Kati. Ndio, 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 ndio.
Hataaibika, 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 hataaibika. Rapata, rapato, riakato, riapato, riakata, riabatos, riamandos. Ninauona ushindi, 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 ninauona ushindi.
Katika yes, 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 yes,
Huo ushindi, huo ushindi, hautaaibika. Rakato, riapato, neema ya utambulisho. Rapakotaba, rapakoriama, shandaradaba, yataradaba, shandarabakori, kwa jina la Yesu.
neema yako
Ndio.
familia yangu ikujue,
yes,
funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua neema yako, familia yangu ikujue, funua neema yako, marafiki zangu wakujue, funua
yes, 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 yes. Tunaita, tunaita, funua neema yako,
marafiki,
marafiki zangu wakujue,
funua
funua neema yako, familia yangu ikujue, funua neema yako, na kanisa Ikujue,
neema yako, familia yangu, funua na kanisa, funua
neema yako,
na Kanaani wote,
wakujue,
funua.
neema yako
Hey! Yes, Lord, Bwana,
ikujue,
funua
neema yako, marafiki zangu wakujue, neema yako,
marafiki zangu neema yako. Oh, tusipitwe na
neema yako,
oh, hiyo neema yako.
neema yako,
Oh, ay, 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 ay. Oh, funua
Neema yako
familia yangu,
familia ikujue.
funua
Funua. Yes Lord.
Neema yako
Yes Lord.
watu wote,
watu wote nao wakujue,
Oh, yes.
fungua
funua neema yako, Tanzania yote ikujue,
neema yako. Tanzania yote, Tanzania yote ikujue Bwana.
Abasekereba.
Funua,
Sharaba.
funua neema yako,
funua neema yako, vijana wote
Ndiyo Bwana.
na vijana
Yes.
tukujue.
wote tukujue.
Wakujue. Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu mengi mengi. Unaweza ukashika sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya jioni ya leo na tukaomba. Shika sadaka yako. Tunaomba hata kwa ajili ya ninyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao mahali kokote uliko. Neema ya Mungu itakugusa, haijalishi uko nchi gani, uko mahali gani, lakini jiconnect na hii neema, Mungu atakudumia hapo ulipo. Tuko Dodoma, usharika wa Sayuni, mtaa wa Kaanani. Tuendelee na semina ya siku 14. Tuna hakika ukizidi kufuatilia ibada hizi kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwenye maisha yako na hatima yako. Hem, nyosha sadaka yako juu namna hii. Hem, sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya sadaka ambayo nimeshika jioni ya leo. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Katika jina la Yesu, sadaka hii inene mema kwenye kazi yangu, kwenye masomo ya watoto wangu na ya kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hii inene mema kwenye familia yangu kila mahali. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa jina la Yesu. Naomba nikuombee, unasikia kuombea sadaka yako itamkie. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa tena, kwa ajili ya msaada ambao umetupa tena, kwa ajili ya siku yetu ya kwanza. E Bwana, tumeona msaada wako mahali hapa Mungu, katika mbio za maombi za siku 14 za kuyatamalaki malango ya nusu muhula ya pili ya mwaka 2025. Na Mungu umetupa ujumbe unaosema zijue roho na hali ambazo zinazuia hatima za wengi. E Bwana, watoto wako tuko mahali hapa Mungu. Tazame huyu baba, mtazame huyu kaka, tazame huyu babu, mtazame huyu binti, tazame huyu kijana aliyejizulisha mahali hapa jioni ya leo, tazame huyu mtoto ambaye amehudhuria mahali hapa jioni ya leo. We Baba, tazama hata wale ambao wanashiriki ibada hizi kwa njia ya mitandao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tumeomba juu ya utambulisho wa kiungu kwenye maisha yetu, tumeomba kutambulishwa na wewe kila mahali. Baba, tumeshika na sadaka tunaambatanisha na maombi ya siku ya leo. Shapala kantara basata, tunapotoa sadaka hizi zinene mema kwenye ufalme wako, zinene mema kwenye maombi yetu, zinene mema kwenye hatima zetu, zinene mema kila eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila moja aliyoko mahali hapa. Baba, umbariki na kumlinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mengi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nina jambo nataka